Usiku wa kuamkia leo, mpenzi mtazamaji, imetokea taharuki kubwa mara baada ya msemaji wa klabu ya Yanga, afisa habari Ali Kamwe, kutishiwa kupigwa na chuma akiwa katika harakati za kufuatilia jezi feki. Ikumbukwe siku 3 zilizopita, mpenzi mtazamaji, klabu ya Yanga ilikamata mzigo ambao unasemekana ulikuwa umejaa jezi feki ambazo zimejumuisha timu mbalimbali ikiwemo klabu ya Yanga, klabu ya Simba pamoja na timu ya taifa. Tukio hili limetokea, mpenzi mtazamaji, mara baada ya kuwepo na taarifa kwa kwamba huenda mzigo huu ambao ulikuwa umekamatwa siku 3 zilizopita kabla ya kuchukuliwa hatua za kisheria ukaondoshwa mahali hapo na pengine kuuzwa kama ulivyokuwa umekusudiwa. Hivyo klabu ya Yanga kupitia afisa habari Ali Kamwe walikwenda moja kwa moja mahali ambako mzigo huo ulikuwa umehifadhiwa baada ya kuwa umekamatwa ili kuona namna gani ambavyo mzigo huo unaondoka. Na baada ya msemaji wa klabu ya Yanga kufika maeneo hayo, ilizuka taharuki kubwa mara baada ya msimamizi wa eneo hilo kutishia kumpiga afisa habari wa klabu ya Yanga na chuma na kuzua taharuki. Nimekusogezea video hii, mpenzi mtazamaji, ili uweze kuona tukio hili namna ambavyo lilikuwa, na nikuombe mara baada ya kutazama video hii usiache kushare video hii, usiache kulike, usiache kusubscribe, lakini pia usiache kubonyeza button ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu mara pindi tunapokusogezea. Asante kwa support yako na bye bye.
Kabisa, tayari chuma, hana wasiwasi yani. Ha! Hii vita ndugu zangu, ni vita ni kubwa hii. Hii vita ya uhujumu wa vilabu vyetu ni kubwa. Lazima tuwe macho. Lazima tuwe na nguvu kuhakikisha tunadhibiti watu kama hawa. Hawa ni watu wasiovitakia mema vilabu vyetu, wasiotakia mema maendeleo ya mpira wa miguu wa nchi yetu. Watu kama hawa. Watu wachache ambao kwa maslahi yao wanaumiza mamilioni ya watu. Watu kama hawa. Watu wa